Mheshimiwa Rais ambaye alitoa salamu za pole kupitia mifumo yetu ya habari, lakini pia alisisitiza kuja kulisema hili mbele yenu. Asubuhi nikiwa Arusha, pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alipokuwa anataka kupata taarifa halisi ya tukio hili, nilimjulisha kwamba niko Arusha na nataka kuondoka sasa kwenda Kagera kuona, naye pia amenituma kuleta salamu za pole kwenu wana Kagera wote kufuatia tukio hili la ajali ambalo pia tuna ndugu zetu wamepoteza maisha.
Wana Kagera
Wana Kagera, pamoja na salamu hizi za viongozi wetu wakuu za pole kwenu, nataka nitumie nafasi hii pia kwanza
kuwaambia
kuwa uchunguzi wa chanzo cha ajali utaendelea na vyombo husika ili tupate taarifa kamili ya nini kilitokea. Kama ambavyo mmeona, ndege ilikuwa inakuja hapa Bukoba na ndege zote huwa zinatokea huku, pamoja na hii ilikuwa inatokea huku, lakini tumeikuta imeangalia huko. Mashirika ya ndege yanayo mifumo ya kufuatilia chanzo cha ajali.
Kwa hiyo tutakapopata taarifa hiyo,
Tutakapopata taarifa hiyo tutawasiliana nanyi, kwa maana tutawajulisha nini chanzo cha ajali. Lakini tunasikitika kwamba tumepoteza ndugu zetu 19 baada ya zoezi la uokozi ambalo kwa taarifa niliyoipata pale, kwa idadi ya abiria waliokuwa wameingia kwenye ndege hiyo kuja hapa, kwa idadi hiyo tunaamini kule ndani hakuna mwili tena, lakini kazi inaendelea. Tunaanza kuona wanatoa mizigo tu ya ndugu zetu waliosafiri. Kazi nyingine ambayo inafanyika sasa na timu ya madaktari, vyombo vya ulinzi, ni kuwatambua
nani ni nani.
nani ni nani na ni wa familia ipi, ili pia baadaye tutoe taarifa.